Naitwa Asha Baraka, ni mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta na ni mama mjasiriamali na pia ni mwanasiasa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Napenda kila siku kuangalia PTV TZ, na wewe angalia, karibu sana.
PTV Tanzania.
Naangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Unajua iko hivi, Kajala kiuhalisia, Kajala Masanja mimi ni kaka yake. Mimi ni nani? Ni kaka yake. Sisi ni Wasukuma.
Kajala ni Msukuma.
Kajala ni Msukuma. Mimi ni Msukuma. Na Wasukuma sisi sote ni ndugu kama Watanzania tunavyopenda kwa pamoja. Lakini tuna miko yetu na tuna mila yetu. Ni hatari sana kwa mwanaume, yani heshima yetu sisi Wasukuma haipo ndani ya mali. Umepata vizuri? Ni jambo la aibu. Maandiko matakatifu yanakataza. Maandiko matakatifu yanakataza kabisa kwamba mwanaume kulala na mama na mtoto. Umepata vizuri? Ina maana kwamba Harmonize alikuwa na nia movu ya kumdhalilisha Kajala. Kwa na Kajala kama ataendelea na msimamo wake wa kuzuia au kukataa jambo hilo, ni jambo jema sana. Lakini siungi mkono msamaha wa Harmonize. Siungi mkono maamuzi ya Kajala. Sababu wote wanaoshabikia Kajala kwamba amkubali Harmonize wana utindio wa akili.
Hawana akili timamu.
Wapumbavu. Yeyote anayeshabikia na yeyote anayejitaka kuwa msuluhishi kwamba dada yangu Kajala amkubali nani? Amkubali Harmonize tena, ni wapumbavu. Kajala akichukua hatua kumkubali, ukoo wake utamtenga, familia itamtenga. Yeye akachague kuishi na gari lile, sababu Harmonize ni mtu wa kupita kwenye maisha yake. Harmonize ni mtu wa kupita. Harmonize hana lengo jema juu yake. Ndio maana anatoa gari, amuone Kajala kama limbukeni wa mali. Limbukeni hata kabla Harmonize hajanunua magari, aliishi vizuri. Hakuwahi kwenda kuombaomba. Umeelewa? Hajawahi kufanya hata ile kuombaomba. Shida kwa sababu gani?
Harmonize anampenda sana Kajala.
Sio kweli. Harmonize hana mapenzi ya kweli na Kajala. Angekuwa na mapenzi ya kweli na Kajala, angemheshimu Kajala.
Kwa hiyo hamheshimu kabisa.
Hakuna. Hivyo mtu yani uifikia tu uanze kutongoza na mtoto wake ili kutimiza yale maneno ya kipumbavu ya wahenga kwamba umekula kuku na nini na mayai yake. Ni dharau kubwa mno. Na kitendo cha Kajala kinachoonekana Harmonize anatafuta ngazi. Kwa hiyo Kajala akimkubali Harmonize, Harmonize atapanda tena juu. Sababu ya ujinga. Nilichogundua Tanzania hapa, ukifanya mambo ya hovyo ndio jina linafanyaje? Linatembea. Ukifanya mambo mema na ya maana hutaona issue kama hiyo. Mmepata vizuri? Kwa mimi siungi mkono hilo jambo, siungi mkono kabisa. Lakini pia nimuombe mtoto wa Kajala
ambaye ni Paula,
atengeneze na babake. Na nani? Na baba yake. Aende kwa baba yake ambao ni nani? Ni Mr. Majani kama sikosei, P-Funk. Aende atengeneze na baba yake, asirizike kwa vimia mia vyovipata. P-Funk bado ni baba yake, P-Funk bado ni mzazi wake, P-Funk bado ni damu yake. Atengeneze naye. Ugomvi wa mama na babake kama na ugomvi, yeye haumhusu. Inafanyaje? Atengeneze na baba yake ili maisha yake yasonge, abarikiwe na aendelee kufanikiwa zaidi mtoto wake.
Tuliona mwaka jana wakati Harmonize na Kajala walipokuwa kwenye mahusiano, walikuwa na mahusiano yao walikuwa mazuri kweli kweli, na baadaye Harmonize wakaja kukorofishana na Kajala. Je, safari hii labda endapo kama Harmonize akisamehewa na Kajala, labda Harmonize anaweza labda kawa amebadilisha kitu gani ili kutofautisha na yale mahusiano yao ya mwanzo?
Yaani sasa hivi akiingia kwenye penzi ama nini, Kajala akiingia kwenye mambo akamkubali, atakuwa ni mtumwa wa mapenzi. Sisi Wasukuma tuheshimu sana mali, tunaheshimu utu, na mwanamke ni chombo cha thamani. Umeelewa vizuri? Mwanamke nini? Mwanamke ni chombo cha thamani. Sasa akikubali kurudi, sijui sura yake ataiweka hapa duniani.
Kajala huyo.
Sijui.
Huoni kwamba Kajala endapo kama Kajala akirudi kwa Harmonize ndio itakuwa njia pekee ya kutengeneza maisha mazuri na Harmonize, na huenda kabisa Kajala akamzalia Harmonize?
Kazi ya Kajala sio kumzalia kila mwanaume. Kazi ya nani? Kwani Harmonize Sala wameshapita Sala. Harmonize kaenda Marekani kaudi na mwanamke mwingine, si ndio?
Ni Brianna.
Yuko wapi?
Aliondoka.
Kwani aliondoka? Kwa wale wanaondoka ni wajinga. Yamkini wale wanawake wengine waliondoka kwa sababu ya ujinga wake. Harmonize nampenda sana mimi. Lakini kwa upumbavu anaofanya sioni thamani yake ya kumshika mkono. Harmonize mimi nampenda sana. Sara amezaa naye?
Sara hajazaa naye.
Nani yule? Kuna mwanamke ambaye amezaa naye, nani yule?
Nani ambaye anaitwa mama nani yule?
Yule mwanamke wa kwanza amezaa naye. Na alifunga ndoa na nani?
Sara.
Na Sara. Ndio imeisha wapi?
Hewani.
Sasa kama anataka Harmonize amuoe Kajala, Kajala amrudie, aje nimwekee sala toba. Apige magoti, atubu dhambi zake zote, nimuongoze kwa sala za toba.
Harmonize huyo?
Harmonize Sio kwa mtu mwingine.
aje kwako.
Kama kweli amebadilika, kama kweli ana msamaha wa kweli, sababu msamaha wetu sio jua mali. Na Kajala sio maskini. Kajala si kapuku. Kajala hana dhiki. Kajala hana maisha ya shida. Umepata vizuri? Ndio maana afati mali. Mwanamke yote mwenye akili timamu anapenda kwa mwanaume afati mali. Anafuata upendo, anafuata thamani, kuthaminiwa. Unamthaminije mwanamke? Umeelewa? Sio mali. Mwanamke anayefuata mali ni kahaba anayejiuza. Lakini Kajala hajiuzi. Ndio maana ingekuwa mwanamke mwingine angekuwa ameshakimbia muda mrefu. Ni gari. Gari za michongo hizo.
Ya mchongo ile.
Hiyo gari ya mchongo. Mpaka ametafuta gari ya mchongo, range ya mchongo. Ile range sio ya kweli. Hajamnunulia hiyo sio ya kweli. Plate namba za kuchonga tu. Umeelewa vizuri? Ile gari si ya kweli, ni ya mchongo. Kama gari ni ya kweli, aonyeshe nini? Aonyeshe hati. Hati ya gari au kadi ya gari.
Kadi ya gari.
Yote ni sawa, hati, cheti, kadi zote ni nini? Tuseme. Aonyeshe kadi ya gari. Kadi ya gari mshaiona?
Kadi hajaweka wazi.
Sasa ile gari ya mchongo, wakati gari inaonyeshwa, hiyo gari ya Harmonize inaionyesha, mimi nipata ufunuo. Hiyo gari yamefuka machambo. Umeelewa, ya kumvuta Kajala.
Bwana.
Bahati nzuri Kajala ni mtu, Kajala bahati nzuri sana. Bado yuko ndani ya maadili, anajua utu wake, anajua heshima yake. Gari ya mchongo, hiyo plate number zinachongwa tu bro. Hata mimi sasa nikitaka plate number hapa zinachonga tu pale.
Platinum.
Zinachongwa tu zile.
Harmonize kachonga platinum.
Mwambie akuonyeshe list ya akuonyeshe list ya nanili hiyo platinum. Sasa platinum yenyewe inachongwa. Yeye imechongwa. Kama amelipia aonyeshe. Sasa platinum ina gharama. Platinum ya kuweka jina. Mwambie akuonyeshe tu hata list ya malipo.
Kwamba kalipia shilingi ngapi?
Kalipia shilingi ngapi ile nanili? Ile platinum ile. Kama kadi plate number list yake haipo. Je, gari kadi yake?
Kwa hiyo umesema kwamba Harmonize aje atubu kwako makosa yote ambayo alimtendea Kajala.
Aje akubali kupiga goti. Umeelewa? Anyoshe juu mikono yake, nimuongoze sala ya toba. Nimuongoze nini? Sala ya toba Harmonize.
Ticha Konde huyo.
Huyo huyo. Nimuongoze sala nini? Sala ya toba. Na baada ya sala ya toba, nimepata zuri, akubali kusilimu. Kumpa Yesu Kristo maisha yake. Kajala sio Muislamu, ni Mkristo. Sasa akubali. Kama jinsi hivyo na pia tumeona baadhi ya dada zetu wengine wakisilimu kwa ajili ya ndugu zetu ni Waislamu. Sasa na yeye akubali kumpa Yesu nani maisha yake. Umeelewa vizuri? Kwanza tubu. Sababu kisha tubu Mungu atasema na mimi. Mungu atafanyaje? Atasema na nani? Na mimi. Na Mungu akishasema na mimi, Mungu akishasema na mimi, nitamwambia Kajala Mungu amesema na mimi. Mimi ni nabii. Lakini asikurupuke. Sisi, yani utu wa mtu, Biblia inasema kwamba hivi, uzima wa mtu haumo ndani ya wingi wa mali. Gari ni pambo tu. Na sasa tukaendesha, afu akapata ajali, kaisha. Lakini utu wa mtu hauchakai. Yeah.
Endapo Harmonize akiona mazungumzo yako haya na asipoyafanyia kazi, labda utachukua hatua gani?
Siwezi kuchukua hatua yoyote kwa sababu mimi jambo kwanza mimi siwezi kuchukua hatua yoyote ile. Jambo kwanza nihusu. Na mimi nimetoa maoni yangu kama mchungaji, kama mtumishi wa Mungu na kama shabiki wake Harmonize.
Kitu gani ambacho wagu nakipenda kwa Harmonize kikubwa zaidi?
Hana majivuno. Basi, hana majivuno.
Nasema kwamba Harmonize ni mtu wa kiki kwa sababu sasa hivi tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye jamaa anazungumza mapenzi na anasema kwamba ameshindwa kufunga kwa sababu ya kumhitaji Kajala awe mke wake.
Alafu ni mjinga. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa thamani, ni mwezi wa toba. Hakufunga kwa sababu moyo wako unamshuhudia kwamba bado ana lengo bana Kajala. Umeelewa? Kwa mtu ambaye una mawazo mabaya na una malengo mabaya na rafiki yako na jirani yako, ni ngumu hata kwenda msikitini, ni ngumu hata kwenda kanisani kusali. Ni ngumu sana. Ni ngumu.
Sawa, ikitokea labda Kajala akitoa tamko la kwanza kabisa kwamba nimemkubali Harmonize, msamaha wake nimeupokea, neno gani la kwanza utamwambia Kajala?
Labda kama wanafanya biashara. Kama kwa kibiashara iwe kama tangazo, kwa sababu Kajala akishatoa kauli hiyo, dunia nzima itaanza kumfuatia tena Harmonize. Vyombo vya habari vitaandika habari zingine mpya. Habari mpya zinamuinua nani? Ndio maana Harmonize anang'ang'ania kwa sababu kuna kiki ya kuinukia pale kwa Kajala. Na mimi napatilisha ombi la nani? La Harmonize liwe ni haramu. Yeah. Na nitampigia simu hapa.
Harmonize. Mpigia simu.
Yupo mnampigia. Mimi nampigia. Sio vizuri hiyo kauli. Mimi hiyo kauli hapana. Sikubaliani.
Naitwa Asha Baraka, ni mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta na ni mama mjasiriamali na pia ni mwanasiasa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Napenda kila siku kuangalia PTV TZ, na wewe angalia, karibu sana.
PTV Tanzania.
Naangalia PTV Tanzania. Enjoy.